To be known. If you go to Liberato's Department of
Kaunti ya Kakamega iko tayari kwa maonyesho ya kilimo ambayo yameratibiwa kung'oa nanga mwezi Juni tarehe 11 hadi tarehe 14 mwaka huu. Haya ni kulingana na usemi wa waziri wa kilimo Moffat Mandela. Akizungumza katika uwanja wa maonyesho wa Kakamega, Mandela amesema kuwa mikakati imewekwa kuhakikisha kuwa maonyesho hayo tarajiwa yanaimarishwa. Mandela ametoa hakikisho kuwa shule zote zilizoko eneo la magharibi nzima na gatuzi la kaunti ya Kakamega, wakulima, makundi ya biashara na kampuni zinahusishwa pakubwa katika maonyesho hayo.
Jina langu ni Moffat Mandela, waziri wa kilimo kaunti ya gatuzi la Kakamega. Leo hii tumekuja hapa kufanya mkutano na wanahabari na washikadau katika hii hafla ya maonyesho ya kilimo ambayo huwa inafanyika hapa. Mkutano huu haswa utakuwa unaangazia yale maonyesho ambayo yalikuwepo hapo awali na kuweka mikakati ya kuimarisha maonyesho ambayo tutakuwa nayo mwaka huu kuanzia mwezi Juni tarehe 11 kufikia tarehe 14. Tumefanya mazungumzo vizuri na wanaendelea na mazungumzo wale washikadau, na tumekubaliana kwanza ni lazima tuhakikishe kwamba tunashirikisha shule zote ambazo zipo katika eneo la gatuzi la Kakamega na pia vile vile magharibi nzima. Maonyesho ambayo hufanyika Kakamega sio maonyesho ya gatuzi la Kakamega pekee, ni maonyesho ambayo yanashirikisha mkoa wa magharibi kwa jumla. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba wale ambao tunahusika na mipango tutahakikisha kwamba shule zinapewa nafasi ya kuweza kushiriki, kuleta wanafunzi washiriki katika maonyesho. Pia vile vile tumeelewana kwamba sisi kama Wizara ya Kilimo gatuzi la Kakamega tutaweka mipango ya kuhakikisha kwamba tunaleta wakulima katika maonyesho haya. Na tatu, tumeelewana kwamba tutakaa tuweke mikakati ya kuimarisha mipangilio ambayo ilikuwepo hapo awali, ikiwemo pia kuhakikisha kwamba tunaangazia makundi ya biashara zaidi, kampuni zaidi, ili waje wakue katika maonyesho na pia vile vile iwapo itawezekana wasaidie kuleta wakulima ambao ndio washikadau wakuu katika maonyesho hayo.
Mandela amewarai wananchi wote kufika katika maonyesho hayo pindi tu yatakapong'oa nanga ili kuonyesha wakulima bora na vile vile kuwarai kutoa taarifa kwa wenzao ambao hawana ufahamu wa maonyesho hayo tarajiwa ili waweze kuhudhuria.
Na tunataka tuhakikishie wananchi kwamba kwanza wanaalikwa wajitayarishe kuanzia Juni tarehe 11 kufikia tarehe 14 waje maonyesho. Maonyesho ni yao kuweza kuwaonyesha wale wakulima bora na mbinu ambazo wanatumia ili wao pia watumie mbinu hizo ama wabuni mbinu bora kutokea kwa hayo matokeo. Na pia vile vile ni kuweza kuomba kwamba wawaeleze pia wale wengine ambayo hawajapata matangazo haya kwamba maonyesho yetu yatakuwepo, waje washiriki, na sisi kama wizara tukishirikiana na branch ya maonyesho ya hapa tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunaalika gatuzi zingine ikiwemo gatuzi la Bungoma, gatuzi la Kakamega, gatuzi la Busia, Vihiga na wale wote ambao ni majirani wetu waje katika maonyesho, manake kuna yale ambao wanaweza kuwa wanafanya vizuri kuliko gatuzi la Kakamega. Kwa hivyo tungependa maonyesho haya ya wafaidi wakulima wetu kwa kuweza kuona mbinu bora za kufanya ukulima.
Mandela amesema kuwa kuchelewesha kwa mbolea kwa mwaka huu ni kufuatia uchunguzi wa kina ambao ulikuwa unafanywa kabla ya kusambaza kwa mbolea mpya.
Tetesi za mbolea gushi zilianza mwaka uliopita kutokana na mbolea ya serikali ya gatuzi la Kakamega. Nina furaha kwamba tuliweza kuchukua mbolea hiyo kupeleka katika maabara ya KEPHIS na tukapata ripoti ambayo inatuonyesha kwamba mbolea hiyo ilikuwa mbolea nzuri, ni teknolojia iliyotumika kuweza kuweka carriers katika hiyo mbolea ambayo ilikuwa tofauti. Na ninajua kwamba mwaka huu pia serikali ya gatuzi ilichelewa kuleta mbolea kwa sababu tulihakikisha kwamba lazima tupate ripoti ya maabara kwa mbolea kabla tutoe mbolea hiyo, na tumeanza kutoa mbolea bure kuanzia hapo jana kule Matungu na Butere.
Ninajua pia kulikuwa na mbolea gushi ambayo ilipatwa kule Mumias East kule Shianda, na sisi kama Wizara ya Kilimo tunaingia katika hiyo kesi kama marafiki, maanake kilimo kimegatuliwa. Sasa ni kazi ya serikali ya gatuzi na ni kazi yetu kuhakikisha kwamba wakulima wetu hawatahadaiwa na mbolea ambayo ni gushi. Kwa hivyo tunawaomba wakulima wetu wote wanunue mbolea kutoka kwa wale ambao wamepewa idhini ya kuuza mbolea na wale ambao wanatengeza hiyo mbolea.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jamii ya wakulima eneo la Magharibi Purity Anyanje anasema maonyesho yatakayofanyika mwaka huu yatakuwa na manufaa makubwa.
Dr. Purity Anyanje, the chair of the Agriculture Society of Kenya Western Region. Today we are here on a stakeholders and media group meeting just for an awareness of our coming show, which is on 11th to 14th of June this year.
Nikiripotia Pendo TV kutoka mji mkuu wa kaunti ya Kakamega, langu jina ni Michael Sifuna.